Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba tuna vijana wa Kitanzania wanasoma kwenye nchi mbalimbali, kwenye vyuo mbalimbali nje ya nchi, na ugonjwa huu wa COVID-19 ulipoingia, nchi kadhaa ziliamua kuwarudisha vijana kwenye nchi zao, wakiwemo vijana wetu wa Kitanzania ambao pia walikuwa wanasoma huko na wamerudi. Na si tu COVID, hata hii vita inayoendelea nchini Urusi na Ukraine, tunaona vijana wengi wetu wamerudi hapa nchini. Nini kinafanyika hapa ndani ya nchi kuokoa miaka walioipoteza kwenye masomo? Tulitoa tangazo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Elimu kwamba vijana wote wa Kitanzania waliorudi kutoka nje, waliokuwa wanasoma nje kuja nchini, waripoti Wizara ya Elimu, ambako pia taasisi ya TCU inayoshughulikia vyuo vya elimu ya juu, kwa sababu wengi wanasoma vyuo vya elimu ya juu, waende wakieleza elimu yao, walikuwa wanasoma kozi gani,wamefikia kipindi gani, alafu tuone ufaulu wake huo kutoka hapo alipo mpaka alipoishia, ili sasa taasisi yetu ya TCU iweze kuchukua zile alama wanazo vigezo vyao ambavyo vinatumika katika kurasimisha taaluma aliyokuwa anasoma nje na taaluma iliyoko ndani, ili waweze kuendelea na vyuo vya ndani. Huo utaratibu huo ndio tumeutumia. Sasa kama wako vijana ambao wamerudi, utaratibu huu haujawapitia, kuna mambo mawili. Moja, atakuwa ajaenda kuripoti ili apate huduma hiyo, lakini mbili, kozi anayoisoma kama inafanana na kozi ya Tanzania, kozi zetu zina vigezo vya kimataifa. Anaweza kuwa alikuwa anasoma chuo ambacho hakifikii viwango vya vyuo tulivyonavyo nchini. Hawa watakuwa bado hawajapata nafasi hiyo mpaka pale ambako watapewa ushauri wa kozi gani sasa anaweza kuianza hapa nchini ili aweze kuisoma. Kwa hiyo tuna hayo mambo mawili ambayo Mheshimiwa mbunge ametaka kujua ya kwa nini vijana wengine ambao hawajarasimishwa kuingia kwenye vyuo mpaka leo wako nje ya vyuo. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wale ambao wameenda kusoma nje wamerudi nchini kwa matukio yote mawili, COVID au vita ya Urusi na Ukraine, waripoti TCU, wapeleke kozi, wapeleke taarifa za kozi alikuwa anazisoma chuo, ili TCU ifanye ulinganisho wa kozi aliyokuwa anasoma na kozi zilizoko nchini kwenye vyuo vyetu. Baada ya hapo atapata maelekezo ili kuondoa tatizo hili. Asante sana.